Siyo miaka mingi sana iliyopita, eneo hili lililopo kijiji cha Kiwere, wilaya ya Iringa Vijijini, lilisheheni uoto wa asili na wanyama mbalimbali wa porini.
Zamani humu ulikuwa ukija unakutana na nyati sijui nini, lakini leo kulingana na hali hii hata sungura tu pia hawapo. Kwa hiyo tunapata shida hata watoto wetu baadaye kumuona sungura lazima aende National Park.
Wakati kumwona hata sungura itabidi watu kwenda hifadhi za taifa, bila shaka wanyama wa kufugwa wanaoonekana kirahisi kijiji cha Kiwere wataendelea kuongezeka, na hii huenda ikaendeleza uharibifu zaidi wa mazingira ya kijiji cha Kiwere. Naitwa Mawazo Malembeka, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Matumizi yasiyofaa ya ardhi na ukataji miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu imekuwa mwiba mchungu kwa mazingira katika kijiji cha Kiwere na kwingineko hapa nchini.
Tukikumbuka hapo nyuma kulikuwa na tumbaku, watu wengi walikuwa wanalima tumbaku. Kwa hiyo ile tumbaku ilikuwa watu ni lazima ukate sana kuni. Kwa hiyo maeneo yalikuwa mingi, unakuta kwa mfano kama hili eneo lilivyo hivi, ili eneo lilikuwa wazi kabisa.
Tumbaku lilikuwa zao kubwa la kibiashara ya kijiji hiki na bado lingalipo, ingawa kwa uchache ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwa zao hilo kunamaanisha kuwa miti bado itakatwa na itakatwa kwa ajili ya kuni za kukaushia tumbaku. Hata hivyo, kwa jumla hali ni mbaya kwa sababu miti mikubwa ya asili haionekani kwa urahisi, na hata wale wanaoendeleza shughuli haramu za kuchoma mkaa hawapati kwa urahisi na wanachoma hata miti isiyostahili. Kikundi cha kuhifadhi mazingira kijiji cha Kiwere Kihima, baada ya kupata mafunzo ya kuhifadhi mazingira na kulinda rasilimali za misitu na wanyamapori wa kijiji kutoka kwa timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT, wakaanza mpango wa kuotesha miche ya miti na kupanda maeneo ya kijiji yaliyo wazi.
Imeleta mabadiliko makubwa. Kwanza imetoa mafunzo kwenye halmashauri kwa wajumbe wa kamati ya maliasili na baadaye kwa wananchi. Nafikiri zaidi ya 300 wamepata elimu juu ya kujua haki zao, ikiwa ni pamoja na kutunza mazingira. Kupitia ile elimu, wana kijiji wale ambao waliipokea vizuri ile elimu wameunda kikundi cha upandaji miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Hivi sasa tunavyosema, nafikiri tuna miti zaidi ya 9,000 ambayo tumepanda kupitia baada ya kupata elimu ya LEAT.
Kwa baada ya kuanza kuzalisha ile miche ya miti tukaja kuomba, tuliandika barua sisi kama kikundi kwenye ofisi ya kijiji, wakatupa eneo hili kwamba sasa eneo hili mwanze kupanda miti kama mnavyoona hivi. Tulianzia huku, pia hata huku tunaendelea kupanda miti. Kwa hata waliolima mahindi kwa muda tu mfupi, miti ikifika tunaendeleza. Kwa hiyo ni ile eneo ambalo lilitengwa na serikali wakaturuhusu, tukimaliza hapa nafikiri tunaangalia maeneo mengine ambayo hayana miche ya miti.
Juhudi za Kihima zinatia matumaini na ni za kuungwa mkono. Baadhi ya wananchi huunga mkono juhudi hizo kwa kuchukua miche na kupanda katika maeneo yao.
Ile mafunzo imetusaidia wananchi wengi sasa wameelewa, hawakati miti ovyo. Pia hata watu mmoja mmoja tunavyoleta miti huko, watu mmoja mmoja wanakuja wanachukua miti mitano 10, kama kikundi tunawatembelea, tunahakikisha wamepanda na pia tunawasimamia wanaendelea ile miti wanaitunza. Saizi na Kiwere pale ukifika asilimia kubwa saizi mtaani pale kote kuna miti. Kwa hiyo hali ya hewa ni nzuri, magonjwa pia yamepungua. Pia hata hali ya hewa ya mvua kwa sasa, kwa msimu huu, japokuwa mvua ilikuwa sio nyingi, kulingana na hali ya miti tunavyotengeneza, mvua sasa tumeanza kuzipata.
Mafunzo hayo ya LEAT yameleta mabadiliko makubwa katika kijiji cha Kiwere.
Kulikuwa kuna matukio mengi sana ya uhalifu ambayo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma kabla ya shirika la LEAT kuanza kufanya kazi hapa. Kwa hiyo kutokana na elimu ile waliopatia wajuu halmashauri kwanza ya vijiji na watu 300 katika kile kijiji, imesaidia sana kupanda chachu kwa wananchi na kujua umuhimu wa misitu, kwa sababu wengine hata wananchi wenyewe walikuwa wajui misitu ni mali ya nani, lakini wamejua misitu ni mali yao na wanatakiwa kuilinda na kuitunza. Kwa hiyo vile vitendo vya kiuharibifu ambavyo vilikuwa vikifanyika misituni kwa saizi vimepungua kwa kiwango kikubwa sana kutokana na Tunaweza kusema kwamba kama ni kwa asilimia 95 ya mambo ambayo yalikuwa yanapatikana katika misitu, uharibifu na nini, yamepungua. Kwa hiyo saizi wananchi wanafuata sheria, na hapa tulipo hapa saizi LEAT pia wametusaidia kuziboresha zile sheria ndogo ndogo za usimamizi wa misitu.
Roma haikujengwa siku moja. Bwana Ndele anaamini kuwa juhudi hizi za kuiacha miti ya asili iliyopo na kujazia maeneo yaliyo wazi kwa kupanda miti ya asili na ya kisasa itairejesha Kiwere kwenye uoto wa asili wa miaka ya 70.
Lakini saizi maeneo yakiwa hivi, ukizunguka tu kidogo lazima unakuta sungura zinatimka. Kwa vile tukipanda zaidi, hata wale wanyama waliokuwa wameondoka zamani pia watarudi kwenye mazingira yetu.
Uharibifu wa mazingira haupo tu kijiji cha Kiwere, bali nchi nzima. Kwa kuona hilo, chama cha wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT wakaanzisha mradi wa ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa rasilimali zao baada ya kusaini mkataba wa ruzuku na shirika la misaada la Marekani USAID mwaka 2013. Mradi huo wa miaka 4 ulilenga kukuza uwezo wa wananchi katika ushiriki kwa kusimamia serikali katika masuala ya maliasili. LEAT ikaweza kutoa mafunzo kwa viongozi wa sekta ya maliasili na idara mbalimbali katika wilaya za mradi za Mufindi na Iringa vijijini mkoani Iringa. Viongozi wa vijiji 32 vya wilaya hizo na wananchi 5267 wakapewa mafunzo ya sekta nzima ya maliasili pamoja na sheria za nchi. Wakajengwa uwezo kwenye masuala ya uwajibikaji wa kijamii na kila kijiji kikaunda timu za kuhamasisha uwajibikaji kijamii SAM, ambapo vijiji 26 kati ya 32 vikapitisha sheria ndogo zinazohusu umuduji wa maliasili katika kijiji, na sheria hizo zikazitambua timu za SAM na kuzifanya kuwa vyombo vya uwajibikaji katika sehemu zao.
Tunachojivunia ni kwamba tumekuza uelewa wa wananchi kuhusiana na haki zao za kimaliasili, haki zao wao kama wananchi kuhusiana na mambo ya maliasili za nchi yao, kuweza kudai uwajibikaji wa viongozi wao na wao kuweza kushiriki katika kuchukua hatua za kuweza kusimamia na kumudu rasilimali za maliasili za nchi yetu.
Wananchi wameamshwa na bila kuchelewa wameanza kusimamia rasilimali zao. Katika kijiji cha Idodi kinachopakana na hifadhi ya taifa ya Ruaha, wananchi wamekuwa wakikamata hadi majangili, na siku Star TV ilipofika kijijini hapo, wajumbe wa SAM kwa kushirikiana na askari wa kijiji walikuwa wamekamata nyama ya tandala baada ya majangili kukimbia. Kama hiyo haitoshi, kijiji cha Idodi hakikuwa na akaunti ya benki ya kukusanyia mapato yatokanayo na mazao ya misitu na wanyamapori, ambapo timu ya SAM ya kijiji ikafuatilia hadi jambo hilo likatekelezwa, na kwa muda mfupi zaidi ya shilingi milioni 8 zikajaa kwenye akaunti hiyo ya kijiji na zikaanza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kufanikiwa tangu tupate mafunzo, tumeweza kujenga darasa pale shule ya msingi Mbuyuni yenye gharama ya shilingi milioni 1.600,000. Tumejenga choo cha matundu 8 kwa wanafunzi wa kike, lakini tumekarabati matundu 8 ya choo cha shule ya msingi shule mama. Lakini pia kuna shughuli mbalimbali zingine zinaendelea hapa kijijini. Tumejenga placenta, shimo la kondo la nyuma pale kituo cha afya Idodi, na tumejenga shimo la choo ya manesi kupitia mapato kutokana na maliasili. Kwa kiujumla, tangu LEAT tupe mafunzo tumefaidika na vitu vingi. Kwanza tulipata elimu ya kutosha na sasa tumefaidika kwa kiwango kikubwa sana.
Je, kabla ya akaunti hiyo ya kijiji, fedha za makusanyo kutoka sekta hiyo ya maliasili zilikuwa zinakwenda wapi? Je, zilikuwa zinaibwa? Licha ya kukiri kuongezeka kwa mapato na kuwepo njia bora ya kuyahifadhi na kuyatumia, mwenyekiti wa kijiji cha Idodi anakanusha madai kwamba hapo nyuma walitumia vibaya mapato hayo.
Hapana, ingalau tulikuwa hatuli, mavuno yake yalikuwa ni madogo. Si ajabu labda namna ya utaratibu wa ukusanyaji huko ulikuwa haueleweki kwamba ni kuna faida misitu ina faida au namna gani. Hata walipaji wenye waliokuwa wanatumia kwa mfano mkaa, wakataji wa boriti nini, waliokuwa wanakwenda kwa mfano mkaa, walikuwa wanafika mahala wanaambia mbona miti ni miti ya Mungu. Wasijue kwamba miti pamoja na mimi na miti wote ni watu wa Mungu, isipokuwa lazima tuna taratibu. Sisi wenyewe tunalipa kodi zetu za mbalimbali za kutumia kwenye mazao au nini, na misitu vile vile inatakiwa ilipe kodi tunapoitumia sisi.
Kwanza kuna mtandao mkubwa sana wa watu waliopata elimu ya ufuatiliaji, uwajibikaji wa ufuatiliaji jamii katika kijiji, ushirika wa wananchi katika ufuatiliaji wa mali asili. Sasa watu wengi wale wanatoa taarifa kwenye timu ya SAM, kwa sababu pengine kwenye serikali inakuwa inaonekana kama mbali kidogo. Wakitoa taarifa, timu ya SAM inafanya mawasiliano na serikali ya kijiji kupitia kamati ya maliasili ya kijiji. Kwa hivyo utekelezaji unakuwa ni wa haraka zaidi.
Diwani wa kata ya Idodi anasema mradi huo wa LEAT umeleta nafuu kwao, kwani shughuli ambazo walipaswa kuzifanya wao za kusimamia na kufuatilia serikali sasa zinafanywa na timu za SAM.
Kwa kuwa sisi kazi yetu ni kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba wale watendaji wanatekeleza majukumu vizuri. Kwa hiyo kwa ufuatiliaji unaofanywa na zile timu za SAM za vijiji na wilaya, yani kwa maana mradi wa LEAT kwa ujumla umetusaidia sana kuhakikisha kwamba mambo mengi yaliyokuwa hayaendi vizuri sasa yanakwenda vizuri. Shughuli nyingi za maendeleo ambazo zilikuwa zinapangwa kutekelezwa kwa kipindi hiki lazima zitekelezwe kwa sababu wapo wafuatiliaji. Kwa hiyo mimi kama diwani, mradi huu umenisaidia kwa kiasi kikubwa. Ndio maana ukipita kwenye maeneo yangu unakuta kuna madarasa yamejengwa na kijiji chenyewe kwa kutokana na fedha za ndani za kijiji, lakini yote kutokana na usimamizi wetu kama diwani, lakini pia usimamizi wa zile timu za SAM kuifuatilia serikali kuhakikisha mapato yanayoingia yote yanakwenda kutekeleza shughuli za maendeleo zilizopangwa. Kwa hiyo hayapotei.
Katika kijiji cha Igombavanu wilaya ya Mufindi, timu ya uwajibikaji jamii ya kijiji hicho imeleta mageuzi makubwa baada ya kufungua kesi dhidi ya mwenyekiti wa kijiji aliyekuwa anadaiwa kutoitisha mikutano ya kisheria, kuuza maeneo ya kijiji pamoja na kujihusisha na rushwa, ambapo aliyekuwa anashirikiana na mwenyekiti huyo kufungwa miaka 5 jela na mwenyekiti kuondolewa madarakani na sasa anasubiri majaliwa yake mahakamani.
Mpaka hivi sasa sisi hatutambui toka siku hiyo tulivyo tarehe 3 mwezi wa 5 alivyowekwa chini ya ulinzi akaenda kulala kule kituoni. Sisi tulienda kufungua tu kesi yetu ya madai kwa sababu ilionekanika kuna sehemu nyingine alikuwa anaenda anachukua hela kwa watu bila nini? Bila hata kuwapa stakabadhi. Tulibaini karibu shilingi 350,000. Sisi shtaka letu tukamwambia sisi tunachohitaji arudishe fedha za nini? Za kijiji. Kwa hawa watu wengine waliokuwa wanapeana huko kama rushwa sisi hatuhitaji, ila hizi ambazo ulichukua kwa wananchi, kwa wananchi bila kuwapa stakabadhi, hizi hela ni mali ya kijiji. Na ni kweli ilivyofika siku hiyo tumeenda kufungua jarada siku ya tatu yake ya nne, wale wadhamini wake waliweza kufanya nini? Kulipa zile hela za kijiji, zikarudi kwenye mfuko wa kijiji.
Ni kwamba kweli hapo nyuma wananchi tulikuwa tunaishi kwa woga sana, kwa wasiwasi, ni kama kwa kunyanyaswa hivi, kwa sababu haki zetu tulikuwa hatuzijui, na mali nyingi sana za kijiji zilikuwa tu zinaharibiwa, lakini hata kusema tulikuwa tunaona kwamba hatuwezi tukasema. Lakini sasa kumbe mradi huu ulipokuja wakatufundisha na kutufungua kwamba tuna haki zote za kudai na kuhoji, na vile vile sisi ndio wasimamizi wakuu. Ina maana kwamba hata kama uchaguzi unafanyika, tunampata kiongozi, yeye lazima asimamie yale ambayo sisi tunahitaji aweze kuyafanya. Kwa hiyo ikatusaidia sana kutufumbua kiakili kwamba kumbe sisi ni wahusika wakubwa kabisa.
Kabla ya kupata mafunzo ya timu ya SAM, uonevu kwa kweli ulikuwepo. Unaweza ukawa labda mwanamke umepigwa na mume wako, ukaenda kwa mtendaji anasema labda we mama ni kwa ajili ya ulevi. Lakini baada ya kupata hayo mafunzo hata mwenyekiti naye au mtendaji akawa baadaye anaogopa, alikuwa anafuata haki ya msingi. Mimi wakina mama wenzangu wa hapa Igombavanu nasema timu ya SAM imetuwezesha kuwa wakina mama tukaweze kuwa waelewa. Vile vile pale unapoonelewa unajua niende wapi ili nikaweze kusaidiwa.
Mwenyekiti anayekaimu katika kijiji hicho cha Igombavanu anasema kwake yeye SAM ni msaada na wala sio kikwazo.
Kwangu mimi sivyo. Mimi naona ni vizuri zaidi kulingana na jinsi inavyotakiwa niweze kusimamia miradi ya kijiji, kwa sababu miradi ya kijiji ni mali ya wananchi. Sasa kama ninaweza nikaona kwamba wanafanya vibaya vile ninavyotaka kwenda tofauti, basi misingi siwezi kutenda haki, na ndio maana SAM wameingia hapa ili kusudi kila mtu awe huru kutenda haki. Kilichonisaidia zaidi mimi ni kushirikisha, kwa maana hapo nyuma watu tulikuwa tushirikishwe. Sasa baada ya kuingia na kutambua nilipoingia mimi, tumekuwa na ushirikiano mzuri kwa ajili ya kulinda fedha pamoja na mali nzima za kijiji.
Unapoongoza watu wanaoelewa, unaongoza kwa raha.
Hapa nina maana kwamba kabla ya mradi huu wananchi tulikuwa tunaongoza kwa tabu, kwamba ukiwaita mkutano kwanza hawezi hata kuuliza maswali, halafu pili wanaweza hata wasiwe hawakuwa wanajua umuhimu wa mikutano. Kwa hiyo sasa unapowaita watu wanakuuliza maswali, na maana wanakuweka vizuri wewe, wanakufanya wewe ujiandae unapoitisha mkutano na umeandaa mambo yako vizuri, kwa sababu unajua kama umekosea mahali lazima watakuhoji.
Kijiji cha Idumulavanu, timu ya uwajibikaji jamii imefuatilia na kufanikiwa kuzuia uharibifu katika msitu wa kijiji wa kukata miti na kuchoma mkaa kisha kupanda miti ya kisasa uliokuwa unadaiwa kufanywa na mwenyekiti wa kijiji hicho na watu wengine waliompa fedha. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho anakanusha kufanya jambo lolote baya, ingawa wakala wa misitu TFS wilaya ya Mufindi imezuia uharibifu huo na kuagiza miti yote ya kisasa iliyopandwa kwenye msitu huo wa asili kung'olewa mara moja.
Unajua, ndio maana nasema kwa mwananchi wa kawaida anaweza kaongea analokuwa analitaka kuliongea, lakini kiukweli tungekuwa tunakuwa hapa tunazungumza, haiwezekani kwa sababu taratibu tunazielewa, ila changamoto za shughuli za serikali ndani yake zimo, tukizingatia kwa mfano kuweka mikutano. Mimi hapa nimekuwa na tatizo la mtendaji, unakuta hata uendeshaji wa shughuli, kwa sababu mikutano mnapoweka maana yake ni mwenyekiti pamoja na nani, mkishirikiana na mtendaji. Sasa mimi namna ya kuiweka imekuwa ni ngumu kulingana na nini, unakuta mtendaji alikuwa anafanya nini, anayumba yumba, ingawa si kwamba hakuna mikutano ambayo inafanyika, yani ile mikutano ya kufuata nini utaratibu, kwa sababu naweza mkaandaa mkutano unakuta mtendaji hayupo. Kwa hiyo lile pale imekuwa ni changamoto sana ya kuto kufanya taratibu, kufuata taratibu za nini za mikutano ya kisheria.
TFS imeamua ile miti itoke. Nataka niseme hivi kwa niaba ya wananchi, kweli wanasikiliza vilio vya watu. Tunawashukuru kwa maamuzi yao, kwa sababu wametoa miti iliyokomaa na kupanda miti michanga, tena mpando usiokuwa na sifa na miti inayokauka kwa mwaka hakuna mvua. Mimi nawashukuru sana walioamua ile miti ikang'olewe mapema. Mimi kama timu SAM, kwa sababu wanasema kila jambo katika maisha yako lazima mtangulize Mungu. Nasema kama upiganaji wa timu SAM pamoja na ujumbe wangu, japo tunapata lawama nyingi kwamba kama tunaitangulia serikali, japo tunafuata haki. Mimi nasema hivi, namtanguliza Mungu kwamba namshukuru Mungu kwa kusikiliza kilio chetu kwa niaba ya wananchi, ile miti ikatoke, na sehemu nyingine kunakoendelea kuharibiwa tutazidi kufuatilia A to Z.
Ujio wa mradi wa LEAT katika kijiji cha Isimikinyi umekisaidia kijiji hicho kupigania mpaka wake na kijiji cha Itengule na kurejesha mlima Chanunu katika kijiji hicho cha Isimikinyi, mlima ambao awali ulidaiwa kuwa upo Itengule. Kufuatia kumalizika kwa mgogoro huo wa muda mrefu, kijiji cha Isimikinyi sasa kitarejeshewa fedha zake milioni 10 kutoka Itengule pamoja na kupata shilingi milioni 1.2 kila mwaka kama kodi ya pango la mnara wa Tigo uliojengwa katika mlima Chanunu.
Hatima yake ikawa imeamriwa viongozi wa wilaya waje rasmi kuja kutatua mgogoro huu, na walipotatua mgogoro huu wakafika mahala hata nafikiri walikuja na vyombo. Baada ya kushughulikia kikamilifu, ikaonekana ni kweli malalamiko yetu yalikuwa ni ya msingi, haki ni ya kwetu ya kijiji cha Isimikinyi. Hapo ndipo ilipofika mahala kwamba iamuliwe kwamba haki ni ya kwetu kama tulivyokuwa tunalalamika, na mpaka saa hizi viongozi wetu nafikiri walikuwa wamekwenda huko kwenye kampuni ya Tigo kwa ajili ya kusaini mkataba.
Kijiji cha Malinzanga kinakuwa kila mwaka na viongozi wa kijiji hiki wanaona kuwa njia bora ya kuzuia uharibifu wa mazingira wa eneo lote la kijiji na maeneo ya jirani hapo, baada ya kuhamasishwa na LEAT kufanya hivyo, ni kuzuia ama kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni za kuchomea tofali za ujenzi. Viongozi Wameanza kuwa mfano kwa kununua mashine ya kufyatulia tofali za saruji maarufu kama block zitakazotumika kujengea majengo ya umma kama shule na mengineyo kijijini hapo.
Jambo la kwanza, tunahamasisha wananchi watambue umuhimu wa kutunza mazingira. Lakini la pili, sisi wenyewe kama viongozi tumeamua kuwa mfano kwa maana ya kuacha kukata miti ovyo. Na hasa miti mingi sisi kama viongozi wa serikali tulikuwa tunaikata kwa kuchomea tofali kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya taasisi. Na ili kuonyesha kwa vitendo na kama tulivyofundishwa, tuliamua kununua mashine kwa ajili ya kufyatua tofali za bloko kwa kutumia simenti na mchanga, na mpaka sasa tumefanikisha kufyatua tofali 3800 na tumeweza kujenga jengo kama mnavyoona hili hapa, na bado linaendelea, imebaki kidogo kumalizia, kwa maana tunategemea kutumia tofali 1800 na tofali nyingine hizi hapa zimebaki 2300, tutaongezea madarasa mengine.
Swali kubwa hapa ni je, wananchi watamudu kujenga kwa kutumia tofali za block?
Naamini wanaweza kwa sababu mna historia ndefu na hiki kijiji. Mwanzoni walikuwa wanajenga nyumba za miti, baadaye wakaja kujenga nyumba za udongo au wengine wanasema za tope, lakini baadaye tena wamekuja kuanza kujenga nyumba za tofali za kuchoma. Kwa hiyo kadri miaka inavyoenda watu wanafanya mabadiliko kulingana na mazingira yalivyo. Naamini wataweza kwa sababu wao wenyewe wamejifunza namna ya kutunza mazingira, na njia mojawapo ni kuhakikisha hawakati miti ovyo, na hasa ya kuchomea tofali, mashamba na kadhalika.
Mbali ya kutoa elimu kuhusu sekta nzima ya maliasili, Chama cha Wanasheria Watetezi wa Mazingira kwa Vitendo LEAT pia kimetoa mizinga ya nyuki 704 ikiwa ni mizinga 22 kila kijiji kwa vijiji hivyo 32. Lengo ni kuwatafutia wananchi chanzo rafiki cha mapato ambacho hakidhuru mazingira.
Tunaelimisha hii jamii kuhusiana na mambo ya uhifadhi wa maliasili, nikiwa namaanisha misitu, wanyamapori, lakini pia vyanzo vya maji. Sasa tukaona kumuelimisha mtu kwa kumpa elimu ya darasani, wengi wataisikiliza, baada ya hapo ataiacha. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye njia mbadala kwamba unamwambia mtu usikate mti, lakini unampa alternative afanye kitu gani ili ahakikishe kwamba ule msitu unatunzwa na yeye anajipatia kipato, kwa sababu alikuwa anategemea kukata miti ili wauze mkaa. Kwa hiyo LEAT ikafikiria kwamba ni vyema kuwapatia mizinga. Kwa hiyo tukahamasisha vikundi waunde vikundi vya watu 22, na katika kila kikundi tukawa tumewapatia mizinga 22. Kwa hiyo sio tu tumeishia hapo kuwapatia mizinga. Jambo la kwanza tuliwaambia kwamba hiyo mizinga itundikwe katika misitu ya kijiji, tukiwa tunamaanisha kwamba misitu hiyo itaendelea kutunzwa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa misitu hiyo ya kijiji ndio inayoharibiwa.
Kila kijiji kimeunda kikundi cha ufugaji nyuki na mizinga hiyo imeanza kuwapatia kipato wanavijiji hao. Kijiji cha Tambarang'ombe ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinavuna asali ya kutosha hivi sasa.
Huko nyuma watu hatukuwa hatujui kuwa kumbe ukijihifadhia mizinga yako miwili mitatu huwezi kuharibu mazingira, kwa sababu unataraji utakuwa unalina zaidi ya mara mbili kwa mwaka mpaka mara tatu kama mazingira yapo safi. Yaani katika kitu ambacho walitusaidia LEAT, walitusaidia kwa 100%. Ndio maana baada ya kupata elimu hiyo tukaanza kujiongeza kufuatana na mitaji hapa vijijini. Tunachoshindwa sana sana kikubwa ni mtaji. Mpaka sasa tungalikuwa na mtaji, tulikuwa tunawaza kuwa hata tungefika mizinga 100 ili kuongeza watu wengine waingie ndani ya kikundi ili tupunguze uharibifu wa mazingira.
Mazingira.
Yaani mfumo wa kwanza kikundi chenyewe ni kwamba tunapojishughulisha na ufugaji wa nyuki ni tunajitafutia kipato ili tuepukane na ubadhilifu wa kuharibu mazingira, kwa sababu kuna kuchoma mikaa. Sasa hilo tunataka liepukane, tuwe tunahifadhi mazingira na tunufaike na kurina, tuwe tunavuna asali ili tujitengenezee kipato kuliko kuchoma mikaa.
Upo usemi kwamba kila utatuapo changamoto moja huibuka nyingine. Mizinga hiyo hivi sasa inatoa asali ya kutosha na changamoto kubwa kwa wakulima hawa imekuwa ni masoko. Hii ikawafanya LEAT wakune vichwa tena kutafuta njia za kutatua changamoto hiyo.
Na mpango wetu baada ya kutundika hiyo mizinga ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia hiyo mizinga inaendelea kufuatilia kwamba ina nyuki, inaingiza asali, asali inazalishwa, lakini pia kuwatafutia soko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchakato uliopo ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha namna ya kupata asali iliyo bora.
Ni dhahiri sasa wananchi vijijini wanaweza kudai taarifa za jinsi gani serikali zao zinamudu kusimamia rasilimali mbalimbali na mapato kiasi gani yanapatikana na yanatumikaje kuweza kubadilisha maisha ya watu na kukuza utunzaji wa maliasili katika vijiji vyao. Mkurugenzi mtendaji wa LEAT anasema hii imeleta njia mpya ya usimamizi wa rasilimali za umma vijijini.
Sasa hii imeleta kitu kipya katika namna tunavyosimamia maliasili hapa nchini. Swala hili tena sio kwamba wananchi sasa wanafahamu kwamba maliasili zile sio mali za serikali kama serikali inavyofahamika, bali ni mali zao, ila serikali imepewa jukumu la kuzisimamia kwa niaba yao, ila wao madaraka yao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado wao ndio ambao wana mamlaka ya mwisho jinsi gani rasilimali zao zitumike na kuweza kuidai serikali iweze kuwajibika kwazo. Kwa hiyo basi sisi tunachowasihi ni kwamba wao watunze rasilimali hizi vizuri, rasilimali zao za maliasili wazitunze vizuri na wazigeuze ziwe chanzo cha kujipatia mapato na kuweza kugeuza hali zao za kiuchumi na kuweza kupandisha. Mwisho wa siku ni kwamba hatusemi kwamba mazingira yabakie vile vile bila kuguswa, ni kwamba mazingira yatunzwe na yaweze kukutunza wewe kuweza kufikia kuneemesha au kubadilisha hali ya maisha yako ya kiuchumi, ya kijamii na hata kimahusiano. Mwisho wa siku ni kwamba utakuwa na hali njema sana.